Ndio Bwana. Okay, yes, allow me to say hi for you and a very, very big good evening for everyone there. I hope that you have a great and a wonderful evening. We appreciate God, we thank God kwa umbali na mahali ambapo tumefika. Inagharimu kasi ya mikono yake Mwenyezi Mungu na sio kasi ya mikono yetu. Sio tunajua kujitunza sana, sio tunajua kujiweka salama sana, sio tunajua kujilinda sana. Hapana, ni kwa neema na huruma za Mungu mi kujipata kuwa hai. Sijui upande kwako iko vipi? Pengine uko na security, uko na mabodyguard, uko sawa, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni yeye ndio amebeba pumzi ya mwanadamu na uhai ya mwanadamu katika mikono yake. Niite mkufunzi wa habari njema Apostle Dennis. Kama ni mara yako ya kwanza kuunganika pamoja nami, please I will request you to subscribe to for me, subscribe for me, subscribe to our YouTube channel. Finya alama ya kengele pale, ili wakati ambapo tuna upload the video unakuwa mtu wa kwanza wa kupokea zile ujumbe, messages, video ambazo tumeupload zinakujia moja kwa moja, na pia itakuwa baraka kwangu sana, kwa sababu utafanya jambo la muhimu na tunakimbiza hiyo namba kufika milioni kama 5. Kwa hivyo Mungu akikujalia, wewe finya tu alama ya kengele pale, subscribe, finya alama ya kengele, like, share and comment there. Niambie habari ambazo mtumishi unaleta, ni habari ambazo zinaweza zikanifariji, zinanisaidia nijue Mungu sana, nimfahamu sana, na ninapenda hiyo, kwa sababu hii dunia huwezi kaa bila Mungu, na usidanganyike wala usidanganywe na mtu ya kwamba waweza kuishi ama kukaa bila Mungu. Huwezi kukaa bila Mungu. So today what we are going to talk about is how to learn how we mistake and to pray God to forgive us through our mistake. Tuombe Mungu, Bwana, already nimefanya mistake. Bwana, already nimekosa. Bwana, naomba ukanisamehe, naomba ukanisaidie, naomba unirehemu where I mistake, where I do some things ambazo asija kupendeza ama huku ni request kufanya mahali pale ambapo nimefanya makosa, naomba ukanisamehe. Hebu tutoke tuingie katika neno katika kitabu cha Yona chapter 2 verse 1. Yona chapter 2 verse 1. And the word say, akiwa ndani ya tumbo la nyangumi, Yona alimuomba Bwana Mungu wake. Akiwa ndani ya tumbo ya nyangumi, Yona alimuomba Bwana Mungu wake, akamsihi, oh my God, Father, unajua jinsi ambavyo nimefanya makosa, nimetambua makosa yangu, jinsi ambavyo nimeenda kinyume na sheria zako, naomba uniforgive, naomba unisamehe, naomba tu I learn through my mistake, ya kwamba mtu hapaswi kutoroka uso wako, ya kwamba mtu hapaswi kuenda kinyume na kile ambacho umesema, kwa sababu nilienda kinyume, samaki imenimeza. Nilienda kinyume, sipumui mzuri. Nilienda kinyume, siwezi tembea. Nasafirishwa kama chombo tu ama kama mafuta tu, nasafirishwa tu kama vile ambavyo matanka kama terela mafuta, jinsi ambavyo inavyosafirisha mafuta. So hata mimi nasafirishwa hivyo tu, na hii haikukuwa mapenzi yako, hii ni mimi nimefanya hii makosa, ndiposa ukaruhusu hii samaki ije ikanimeze. Yona is understanding through his mistake, is learning through his mistake. Now kile ambacho Yona anajaribu kufanya ni kuomba Mungu, Father, already I forgive my mistake, already I do a damage, lakini nakuomba ukanisamehe my mistake, makosa ambazo nimefanya, kile ambacho nimeenda kinyume nawe, naomba ukanisamehe makosa yangu. Na Mungu ni mwaminifu. Mungu sio kama mwanadamu. Mungu unamkosea, unamwambia Bwana, nimekosa, nisamehe. Mungu anasikia.
Ukienda kwake na dhabihu zako, saka zako, utoe moyo wako ikuwe kama dhabihu, kama sacrifice, kama sadaka. Umuombe, umwambie Bwana, nimekosa. Bwana, kweli nimeenda kinyume na sheria zako, kweli nimeenda kinyume na ahadi zako, naomba ukanisamehe. God is a faithful Father. Hakuna kisichowezekana kwake. Kwa binadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Akaambia Mungu, jinsi nilivyo, umejua udhaifu wangu, unajua mahali ninaweza, mahali ambapo siwezi, mahali ambapo nimefanya mistake, ninakusihi Mungu ukanisamehe through my mistake, nisamehe, nirehemu, ukanitoe katika tumbo la hili samaki. Hebu tusonge mbele, mstari wa pili asema vipi? Akasema, katika shida yangu nalimuita Bwana, akajibu, naye akanijibu. Katika shida yangu nalimuita Bwana, naye akanijibu. Katika shida yangu nalimuita Bwana. Yona anakumbuka kuna wakati alikuwa na shida akiwa katika tumbo la samaki. Anakumbuka kuna wakati alikuwa na shida, wakati ambapo amelemewa kabisa, wakati ambapo ako karibu kufa, akamuomba Mungu, Mungu akamsikia. Na hata sasa hivi anaambia Mungu, I learn through my mistake, nimefanya makosa, kuenda kinyume na sheria zako, kuenda kinyume na maagizo zako, kuenda kinyume na vile unavyotaka, lakini forgive me, nisamehe. Hiyo wakati nilikuita nilipokuwa katika shida, ukanisikia, ukanijibu, ukanitetea, ukaniponya. Na hata sasa hivi nimefanya makosa, bali naomba ukanitetee, naomba ukanisaidie, naomba ukanijalie neema, naomba amani yako na fadhili zako ziandamane pamoja nami, nione mkono wako, nione fadhili zako, nione ushindi wako. Naye Mungu ni mwema, Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Maandiko yatuambia kutoka kina cha kaburi niliomba msaada, nawe ukasikia kilio changu. Kutoka kina ya kaburi, kutoka kina cha kaburi nilimuomba Bwana. Baba njoo ukanisaidie, Baba njoo ukaniponye. Wakati huo alikuwa anaona kana kwamba anaenda kuangamia, alikuwa anaona kana kwamba anaenda kufa, akamuomba Mungu. Hii maombi yote inafanyika wapi? Haya maombi yanafanyika ndani ya samaki. Wakati Yona ako ndani ya samaki, anaambia Mungu, kuna wakati nilikuita na ukanisikia, hata sasa hivi nakuita ukaniokoe, ukaruhusu hii samaki initoe katika kinywa chake, initoe, initapike, nipate freedom kama vile inavyohitajika. Basi samaki ilisafirisha Yona pole kwa pole na ikampeleka mpaka kumfu ya bahari kule. Kwa sababu gani? Yona analearn na already amelearn through his mistake. Anaambia Mungu, Father, forgive my mistake, forgive my mistake, samea makosa zangu, nisamee pale nimekosa, nisamee pale nimeenda kinyume na sheria zako, nisamee pale sio kupendeza, nisamee mahali ambapo nimefanya vitu kiukatili na ugaidi wangu. Lazima ujue vile unaongea na Mungu. Lazima ujue unapatana na Mungu ama upatani na Mungu. Wacha hii uongo ambao hao wahubiri wanakuja nayo, wanakuambia mara nyota yako imeibwa, mara nini, na pengine wewe ndio ulikosa, mara nunua hii kifagio, mara chukua hii mafuta, mara fanya a. Hata mimi ni nabii, na kama uko na shida njoo ukanitafute, nitakuambia, nitakutabiria, nitakunenea, nitakuambia kama kuna makosa ambayo umefanya, kama kuna mazuri ambayo Mungu anaandaa mbele zako. Hakuna kisichowezekana kwa Mungu. So fear not, usiogope kwa sababu ya mapito unaopitia. Bwana yu sehemu yako, Bwana ako pamoja nawe, bado hayuko mbali. Hata ukipitia nini, hata ukienda through the shadow, Bwana hatakusahau wala hatakuacha. Wewe endelea mbele kumomba, endelea mbele kumlilia, mwambie Bwana, nitazame tu, njoo ukaniokoe, njoo ukanihifadhi, njoo ukanitendee mema, njoo ukanishughulikie katika hali hii. Already I know that I do a lot of mistakes, lakini through my mistake Because I realize nimefanya makosa, naomba forgive my mistake. God, forgive my mistake. And God is a faithful Father. Ata forgive your mistake, atakujalia neema na utukufu wake. Hebu tuangalie ili andiko ili tuweze kuielewa vyema katika kitabu cha Zaburi 18 mstari wa 6. Zaburi 18 mstari wake ni wa 6. Zaburi 18, 18 verse 6. Andiko inatuambia hivi, Psalm chapter 18 verse 6. Katika shida yangu nalimuita Bwana, katika shida yangu nalimuita Bwana. Hata hapo alipokuwa ndani ya hilo samaki, anatambua niko katika shida, na anakumbuka hata akiwa ndani ya samaki bado kuna shida ambayo amewahi kuwa nayo, na amekuwa tu akiita Mungu, na huyo huyo the same God bado ako, bado nitamuita. Basi anasema katika shida yangu nalimuita Bwana, nilimlilia Mungu wangu anisaidia. Nilimlilia Mungu wangu anisaidie. Kutoka hekaluni mwake alisikia sauti yangu, kilio changu kikafika mbele zake masikioni mwake. Kilio changu kikafika mbele zake masikioni mwake. Kwa hivyo yeye inatueleza kwamba wherever you are, whatever that you are going through, whatever that you are passing, wewe endelea mbele kumlilia Mungu, endelea mbele kumtafuta Mungu, endelea mbele kumwamini, endelea mbele kumngojea. God is a faithful Father. Hakuna kisichowezekana kwake. Kwa binadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. So wewe zidi kusonga mbele, mlilie Mungu, mtafute Mungu, Bwana atakuokoa. Anasema kutoka hekaluni mwake alisikia sauti yangu, kilio changu kafika mbele zake masikioni mwake. God, I know what I'm going through. It is because there is some mistakes, but forgive my mistakes. Forgive my mistake. Samea makosa zangu, samea kile ambacho nimefanya, nimeenda kinyume na njia zako, vile ambavyo nimetembea kulingana, nimeenda kinyume na vile ambavyo ilivyokuwa nataka. Hebu sikiliza mahali hapa ili tuweze kujua zaidi. Psalms chapter 1 120, Psalms chapter 120 verse 1. Psalms chapter 120 verse 1. Hebu tuchunguze hapo ili tuweze kujua zaidi. Verse chapter 120 verse 1. Zaburi 120 verse 1. Maandiko inatuambia namna gani hapo? 120 verse 1. 120 verse 1 imenenwa hivi: katika dhiki yangu namuita Bwana, naye unijibu. Katika dhiki yangu namuita Bwana, naye unijibu. Katika dhiki, wakati ile niko katika dhiki, namwambia Bwana, njoo unisaidie, njoo nihurumie. I know that maybe I made some damage, some mistakes, lakini I learned through my mistake ya kwamba mtu hapaswi kuenda kukua mbali na wewe, mtu hapaswi kuenda kinyume na njia zako, mtu hapaswi kuenda mbali nawe. Naomba ukanisamehe. Na ndio inasema katika dhiki yangu namuita Bwana, naye unijibu. Ee Bwana, uniokoe kutoka midomo ya uongo na ndimi za udanganyifu. Uniokoe, unijalie neema, unihifadhi. Hatujui vile wale watu waliowachana na Yona vile walivyokuwa nasema huyo sasa anaenda kukufa baada ya kumtupa pale baharini. Midomo yao hatujui ilikuwa inasema nini. Pengine walisema, hata ukisikia maombi yao walisema, Mungu utusamehe kwa sababu usituhesabie hatia ama damu ya mtu huyu kwa sababu tumemuua. Au walijua washaua Yona, lakini Mungu alikuwa amemuhifadhi Yona na akampatia uhai. Na ndio hapo neno inasema katika midomo ya watu waongo, naomba ukanihifadhi uniweke uhai. Katika dhiki yangu nalimuita Bwana naye unisikia. Endelea mbele kumuita Mungu, endelea mbele kumlilia, endelea mbele kuomba. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake na sio kama mwanadamu. Hebu tuangalie Zaburi 86 mstari wa 13.
Zaburi 86 mstari wa 13. 86 verse 13. Verse 13 and then tutamaliza 86 verse 13. 86:13 andiko inatuambia hivi: Kwa maana upendo wako ni mkuu, kwa maana upendo wako ni mkuu kwangu, umeniokoa kutoka kwenye vilindi vya kaburi. Umeniokoa kutoka kwenye vilindi vya kaburi. Kuna vitu ambazo ulitenda pale nyuma, kuna vitu ambazo nilitenga na nilikuita na ukanisikia na ukanijibu. Kuna vile ambavyo umenisaidia, na sasa ninapotambua hiyo, ninaona wema wako. Ndio maana amesema kwa maana upendo wako ni mkuu kwangu, umeniokoa kutoka kwenye vilindi vya kaburi. Kaburi haikumeza, kaburi ilimnusuru, kaburi ilimsamehe kwa sababu alimwita Mungu. Mungu akampokonya kutoka kwenye vilindi vya kaburi. Mungu akampatia uhai. I may not know what you are going through today, kile ambacho unachokipitia, but pray God to forgive your mistake. Pengine uko mahali hapo unasema ya kwamba nilikuwa na ndoa mzuri, lakini ni mimi ndio nilifanya mistake. Sasa kile ambacho ulichokipata ni kile ambacho ukifurahii. Omba tu Mwenyezi Mungu, Baba, forgive my mistake na unijalie nipate tena ndoa nzuri. Pengine ulikuwa na afya, ulikuwa na amani, lakini kwa sababu ya kuacha kumtumikia Mungu magonjwa yakakuja, kansa yakakuja, maradhi mbalimbali. Tell God to forgive your mistake. Unaweza kuunganika pamoja nami kama unaomba Mungu, na hata mimi ninaomba Bwana atusamehe, to forgive our mistake, ili tupate wema wake, tupate fadhili zake kwa anything ambacho unapitia. Kama imekushinda kwa maombi, unaweza kuja nayo ukawasiliana pamoja nami, nitaomba pamoja nawe, iwe ni magonjwa, iwe ni high blood pressure, iwe ni chochote ambacho unachokipitia. Believe in God, nitaweza kuomba pamoja nawe. Bwana atakufungulia financial breakthrough kwa sababu wema wake na utukufu lake liko pamoja nawe. Katika familia yenyu haukukuwa umetabiriwa wende wa kuteseka, wende wa kufedhaika. Hapana, tell God to forgive your mistake. Bwana atakusamehe, atakuhifadhi, atakuokoa na kuinua mara nyingine, kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu. Hebu tusome andiko la mwisho tuweze kukamilisha na hapo. Maombolezo chapter 3 mstari wake ni wa 55. Maombolezo chapter 3 mstari wake ni wa 55. Maombolezo chapter 3 verse 55. Chapter 3 55. Tunataka tuelewe mahali hapo kila ambacho neno inachomaanisha wakati ambapo tunapoongea kuhusu forgive my mistake, nisamehe mistake zangu. Maombolezo, lamentation ndio la maombolezo katika Kisungu. Maombolezo chapter 3 mstari wake ni wa 55. Maandiko inatuambia hivi. Aha. Hapo neno, wacha tuangalie jinsi ambavyo inavyosema ili tuweze kuelewa. Lamentation chapter 3 verse 55. Lamentation chapter 3 verse 55. And the word say there, nililitia jina lako e Bwana kutoka vina vya shimo. Nililitia jina lako, nililitia jina lako e Bwana kutoka vina vya shimo, vina vya shimo. Hapo ndio nilikulilia, hapo ndio niliomba, nikakwambia Mungu njoo unirehemu. Andiko inatuambia hivi 56, ulisikia ombi langu, ulisikia ombi langu, usikisibie masikio yako Kilio changu, kilio changu ni kuombapo msaada. Ulisikia ombi langu, kilio changu, ulisikia ombi langu, usikisibie masikio yako kilio changu ni kuombapo msaada. Ulikuja karibu nilipokuita, nawe ukasema usiogope. Ulikuja karibu nilipokuita, nawe ukaniambia fear not, usiogope, ni pamoja nawe, usiogope, nitakushika mkono, usiogope, nitakutetea. Hata till today, kila ambacho naenda kunena kwako tu ni ya kwamba usiogope. Mungu akiwa upande wako, yeye ni rafiki wa karibu. Hata ukipata mashaka yote ni sawasawa na yeye. Hatuombi ya kwamba upate hiyo, tunakuombea wema, tunakuombea uzima, tunakuombea fadhili za Bwana. Just kuwa tu makini na uamini Mwenyezi Mungu ya kwamba hautazama katika hilo. Tell God already, I learned through my mistake, na ninaomba unirehemu, naomba unisaidie, naomba ukanipatie chance ingine, nifungulie mlango ingine. Sitarudia kufanya hilo kosa, sitarudia kufanya hiyo dhambi, sitarudia tena kufanya mambo yasiyokupendeza. And God is faithful. Pale ambapo ulipokosea, mimi sijui ni magonjwa ilikuja, ni dhiki ilikuja, ni ndoa ilivunjika, ni relationship ndio ilikuwa ndani iliharibika, ni watoto walipotea, watoto waliharibika, ni kazi iliisha, ama ni nini kilichofanyika. Lakini omba Mungu akujalie for learning through your mistake. Ambia Mungu, forgive my mistake, nijalie neema, nipe neema mara ingine, nisonge mbele, nipe neema mara ingine, nifanye kile kinakupendeza, nipe neema mara ingine, nifike ambapo unahitaji. And I believe God will help you kwa sababu ni mwaminifu. In whatever that you are going through, just believe and trust in God. God is God of another chance. Ako nafasi ingine atakujalia na wema wake itaandamana pamoja nawe. Amini, tumuite na tumlilie Mwenyezi Mungu kupitia maombi, akujibu sawia na matakwa. Father, we thank you. We give you all the glory and all the honor. Naweka msikilizaji mikononi mwako, mjalie neema na utukufu lako, ambao amesikia neno hili, Bwana ukampatie second chance. Ame learn through the mistake, mponye, mrehemu, mfanikishe kufika katika cheo hiyo ambayo anapaswa kupanda kama vile ambavyo umeandaa. Jina lako litukuzwe, libarikiwe ukimfanyia. In Jesus name we pray and we believe. Amen. Bwana akurehemu na kujalie neema, utukufu lake, nuru yake ikuangazie. In whatever that you are going through, believe and trust in God. Mungu atafanya, kwa sababu hakuna kile kisichowezekana. Kwa binadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. So put yourself in God's hand and I know that God is in control. Atakujalia neema, utukufu na ushindi, baraka zake zitaandamana pamoja nawe. Wish you all the best. Kama huja subscribe, please subscribe. Ukiwa mahali hapo, ukiwa na shukrani zako, matoleo yako, zaka zako, unaweza penda kutoa, you can use our number in 0716559199, na Bwana aweze kukubalia na kukumbatia sadaka zako ambazo unatoa mbele zake, dhabihu zako simpendeze, ili akufungulie milango na dirisha ya mbingu kama moyo wako inavyotamani. I wish you all the best. Shalom and shalom. Bye bye.